Mvua zimeshuhudiwa wilayani Sumbawanga Rukwa, ambapo zaidi ya nyumba 800 za wakazi wa kata ya Kilawanga zimebomoka kutokana na mafuriko. Hali hiyo imesababisha pia uharibifu wa mazao kwenye mashamba ya mpunga na mahindi ya wananchi, hali ambayo inawafanya waathiriwa kuomba msaada wa vifaa vya ujenzi pamoja na chakula. Mwenzetu Sami Kisika amefika huko Kilawanga, Sumbawanga.
Wiki iliyopita hali haikuwa shwari kwa wananchi hawa wa kata ya Kilangawana, ambapo zaidi ya wakazi 4,000 walikosa sehemu ya kulala na hivyo kuhifadhiwa kwenye kambi mbili tofauti ambazo nazo sasa zimefungwa, na tathmini inaonyesha kuwa zipo nyumba nyingi ambazo zimebomoka, achilia mbali mazao yaliyoharibika na ndugu na jamaa wakiwa ndio ngao kwa kuhifadhi jamaa zao.
Madhara yametokea, madhara makubwa, nyumba 827 zimebomoka pamoja na kuku, watu wengi kuku zimekufa sana.
Moja ya eneo ambalo kaya moja imejihifadhi hapa ikiwa ni baada ya nyumba yao kubomoka, watarejea tena kwenye makazi yao baada ya kukarabati nyumba zao.
Yaani tumeishi maisha ya shida sana, tumehangaika huku na huku. Tumebeba watoto, yani tunahangaika, hatujapumzika toka siku tukio limeanza. Yaani hadi mili inauma, chakula chenyewe japokuwa kipo, yani kidogo sana yani kwa baadhi unaweza akawa nacho kidogo lakini hakitutoshelezi.
Mazingira tunaolala ni mazingira magumu sana, kwa sababu tunalala hatuna neti, mbu zinatung'ata, watoto ndo hivi, watoto wadogo yani wanashindwa kulala, tunakesha, tunahangaika nao. Kwa hiyo tunaomba kama serikali naliangalia hili, ituangalie kweli ukweli, maana familia yote itateketea.
Hili ni eneo ambalo ni katikati ya mji katika eneo la kijiji cha Kilangawana ambapo shughuli za kijamii zimeanza kurejea, ikiwa ni ishara kwamba yale mafuriko yalikuwepo maji yameweza kuondoka. Lakini kubwa zaidi ni kwa viongozi wenye dhamana na wale wa chama kutoa wito kwamba kwa wananchi kuweza kuhama katika maeneo yale ambayo walikuwepo awali na kwenda katika maeneo mengine ambayo ni salama.
Mazingira haya bado ni rafiki kwa sasa kipindi hiki cha mvua? Sababu hili jambo ni wewe mwenyewe kichwani kuongeza, lakini bado lazima tutambue nyumba zetu zimeloana paka mita 1, na zikiloana jua likiwaka, mara nyingi nyumba zafanya nini? Zinaanguka.
Watu wanaishi kwa maisha ya kuungaunga. Tumejaribu kama halmashauri, kama serikali na serikali ya mkoa kuwaondoa kwenye maeneo haya ili wakaishi walau kwenye kambi pale shule ya msingi Maleza. Lakini kwa ujumla huku waliko nako, baada ya kuondoka kwenye kambi, kuna vitu vimebaki vimesalia. Wanaogopa na hofu ya udokozi wa mali, baadhi ya vitu vilivyosalia, kwamba wakiendelea kukaa kwenye kambi vitapotea. Kwa walio wengi wameamua kurudi kwenye makazi ya kuungaunga ambayo mvua ikinyesha usiku wanalazimika kusimama hivyo hivyo mpaka ikatike.
Ofisi ya mkuu wa mkoa iweze kutusaidia mbegu za mtama unaoiva haraka, kwa sababu mazao yote yamesombwa na maji. Hivi tunataka tujiandae kulima angalau mazao mafupi kwa ajili ya kujihami na njaa.
Chanzo cha mafuriko hayo kwenye vijiji vilivyopo kwenye kata ya Kilangawana vinadaiwa kuchagizwa na shughuli za kibinadamu zinazofanywa kando ya mto Momba, ambao baada ya kufurika maji yake yakasambaa na kuleta madhara kwa wakazi wa kata hiyo. Sami Kisika, Azam News.